Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darsa ya leo inazungumzia makazi ya majini katika nyumba zetu, yaani wapi wanapatikana majini katika nyumba zetu. Pia sio majini, ni mashaitani, kwa sababu tukisema majini, majini ni kabila, majini ni jinsi, wako wazuri, wako wabaya. Sasa wale wabaya wanaitwa mashaitani. Kumbe kwenye nyumba zetu wanaweza wakapatikana vipi? Na darasa hii umuhimu wake ni kwamba hawa mashaitani kupatikana katika nyumba zetu ni hasara, ni kama kuishi na jambazi katika nyumba. Roho yako itakuwaje? Itatulia? Sasa mashaitani katika nyumba zetu wanapatikana sehemu ambazo hazitumiki, sehemu ambazo umezihama. Mfano, piga mfano, katika nyumba yako una vyumba vinne. Sasa kuna chumba kimoja umekiwekea wageni, unasema hiki chumba ni cha wageni, ukigusi huingii. Basi hapa shetani ndio anakaa, kwa sababu hukitaki eti wewe, yeye anakaa hapa. Na ndio sababu utaona mgeni atakapokuja amelala, aona vituko, ndoto, kawabis, hawajis. Na si mgeni tu, hata wewe mwenyewe pia unaweza ukalala pale ukaota mabalaa, ukaota mabalaa. Ndio pale utaona kuna mtu anaambiwa nyumba yake ukiingia kuna sehemu haifunguliwi na hapo ndani kuna uchawi au kuna majini, ni vitu kama hivi. Sasa si nyumba tu, nimetoa mfano, ni gari umeiweka huitumii, vazi umeliweka hulitumii, una boksa yako umeiweka lakini huitumii. Basi ujue kwamba baada ya miezi kadhaa, kwa sababu huitumii wewe, shetani atakaa hapo. Sasa dawa yake nini? Dawa yake ni kwamba chumba kile kazi yake ni kuingia ukakifagia, ukatia udi angalau, au nguo ile ikawa kazi yake ni kuichukua na kuifua na kuitoa vumbi, basi hapa itakuwa wewe umemfukuza shetani. Dalili yake maneno haya ni hadithi ya Mtume katika Sahih Muslim, asema na Aisha, Mtume anasema mtu akiwa na vitanda vinne au akiwa na magodoro manne, moja ni lake, lingine la mkewe na lingine la watoto, lile ambalo kwamba halina mtu basi huwa ni la shetani. Tutahadhari. Alafu na jamaa pia tusisahau kusoma hizi almuawidhat, hizi sura ambazo kwamba zinafanya mashaitani wakimbie. Asalamu alaikum.